Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Leo hii kupitia ukurasa wa Instagram wa BURNABOY ameweza kuposti ujumbe ambao kidogo umeweza kuwatatiza watu wengi kutokana na kwamba ameonekana kumtetea msanii HARMONIZE ambaye amekuwa akifanya vizuri katika mziki huu wa Bongo Flava. Na siku hii ya leo ameweza kumtetea msanii HARMONIZE na kuweza kumponda msanii DIAMOND Platnumz kwa kusema kwamba DIAMOND Platnumz alikosea sana kuweza kuchukua hela za msanii HARMONIZE, na hivyo badala yake kama alikuwa anataka kumsaidia msanii HARMONIZE basi asingeweza kuchukua pesa yoyote ile na angemwacha akawa huru kuweza kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Na leo hii msanii BURNABOY ameweza kusema kwamba kwa sasa hivi yeye atakuwa miongoni mwa wasanii ambao watakuwa wakimsupport msanii HARMONIZE, na amesema kwamba hayuko tayari kuweza kufanya kazi na msanii DIAMOND Platnumz kutokana na kwamba aliweza kuonyesha ubabe na uonevu kwa msanii wake ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la HARMONIZE, na baadaye HARMONIZE akaamua kuweza kujiondoa katika record label hiyo kutokana na kile ambacho kiliweza kuonekana kwamba HARMONIZE alikuwa akifanya vizuri kuliko DIAMOND Platnumz, na DIAMOND Platnumz akaamua kutaka kumkandamiza, na ndivyo HARMONIZE alipoamua kutaka kujiondoa katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Na HARMONIZE baada ya kuona kutaka kujiondoa, DIAMOND Platnumz aliweza kutumia kigezo cha kutaka yeye aweze kulipa milioni 600 ili aweze kuondoka, na HARMONIZE alikuwa hana fedha hizo, lakini aliweza kusaidiwa na watu baki na akaweza kuondoka katika record label hiyo baada ya kuweza kumlipa DIAMOND Platnumz kiasi cha shilingi milioni 600 za Kitanzania. Hilo ndio swala kubwa ambalo ameweza kulisema siku hii ya leo msanii BURNABOY kuhusiana na swala la DIAMOND Platnumz alichokifanya kwa HARMONIZE, na amesema kwamba kama DIAMOND Platnumz anataka kuweza kurudisha maelewano mazuri, basi aweze kumrudishia HARMONIZE milioni 600 ambazo alikuwa amezichukua baada ya HARMONIZE kuweza kujiondoa katika record label hiyo. Nini maoni yako sana swala hili? Wewe kama shabiki una nini cha kusema? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila zinapotoka.